Hujambo na karibu mwanamichezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya hii leo viwanjani, ikiwa ni Alhamisi Januari 6 mwaka 2023. Mimi ni Ibrahim Kasuga. Na moja kwa moja tuelekee viwanjani ambapo hatua ya makundi ya michuano ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2023 inakamilika leo kwa michezo miwili kuchezwa. Mchezo wa mapema ni saa 10:15, mchezo wa kundi D ambapo Namungo FC wanacheza dhidi ya Eagle ya Burundi. Timu zote mbili zina nafasi ya kufuzu hatua ya nusu fainali, kwani zote zina alama moja, hivyo mshindi wa mchezo huu atafuzu hatua hiyo. Mchezo wa pili ni wa kundi B ambapo Yanga Sports Club watakuwa wakimenyana na Singida Big Stars. Yanga wanahitaji ushindi ili kufuzu nusu fainali, wakati Singida Big Stars wao wanahitaji sare tu ili kufuzu katika hatua hiyo. Na matokeo ya michezo ya jana kwenye Mapinduzi Cup, Azam FC iliinyuka Jamhuri mabao 3-0 na kufuzu hatua ya nusu fainali, wakati Simba Sports Club wao walikamilisha ratiba kwa kuifunga KVZ bao 1-0. Tayari timu za Azam FC na Mlandege zimefuzu hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo. Kwa upande wa ligi ya wanawake Tanzania bara inaendelea leo kwa mchezo mmoja ambapo Yanga Princess watakuwa wenyeji wa Alliance Girls. Mchezo huu unachezwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam saa 10 kamili jioni. Mchezo huu ni wa raundi ya 4 wa ligi hiyo ya wanawake, huku timu hizo zikiwa zinatofautiana alama 3 tu kwenye msimamo wa ligi. Alliance wapo juu ya Yanga Princess, wapo nafasi ya 4 wakiwa na alama 7, wakati Yanga Princess wapo nafasi ya 5 wakiwa na alama 4. Na kwa ujumla kwenye msimamo wa ligi hiyo ya wanawake, timu ya JKT Queens ndio vinara wa ligi wakiwa wanaongoza wakiwa na alama 10. Fountain Gate wapo nafasi ya pili wakiwa na alama 9 na Simba Queens wana alama 7 wapo nafasi ya 3. Na sasa tugeukie kwa upande wa quiz na tutoe jibu la swali la jana lililouliza, mara ya mwisho Yanga Sports Club kutoa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi ilikuwa mwaka gani? Na jibu ni mara ya mwisho Yanga kutoa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi ilikuwa mwaka 2021. Na wale waliopata swali hili kupitia ukurasa wa Instagram wa EAST Africa TV ni Frank James 4851, Mwakalinga _Alex pamoja na Nicholas Samuel. Sasa tuangazie kuzi yetu ya leo inauliza, Afrika Kusini iliandaa michuano ya Kombe la Dunia mwaka gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata Jumatatu hapa kwenye Dondoo za Michezo. Tuendelee na dondoo za michezo na sasa ni nchini England ambapo klabu ya Manchester City imepunguza tofauti ya alama kati yao na vinara wa ligi kuu England EPL Arsenal kutoka alama 8 hadi alama 5 baada ya Manchester City kuibuka na ushindi wa bao 1-0 jana usiku kwenye mchezo pekee wa EPL uliochezwa katika dimba la Stamford Bridge na kuifanya Man City kufikisha jumla ya alama 39 wakiwa nafasi ya pili nyuma ya Arsenal wenye alama 44 ambao ndio vinara wa ligi. Bao pekee la ushindi la Man City limefungwa na Riyad Mahrez dakika ya 63. Kipigo hiki kimeifanya Chelsea isalie na alama 25, ipo nafasi ya 10, lakini pia hiki ni kipigo cha 4 kwa The Blues kwenye michezo 8 ya mwisho ya EPL na wameshinda mchezo mmoja, wametoka sare michezo mitatu na wamefungwa na Manchester City kwa mara ya 4 mfululizo kwenye michuano yote na hawajafunga bao katika michezo hiyo. Na kwa upande wa tennis kumekuwa na hofu kuwa bingwa mara 4 wa Grand Slam upande wa wanawake kwenye tennis Naomi Osaka, raia wa Japan, huenda hatoshiriki michuano ya wazi ya Australia Australian Open itakayoanza kutimua vumbi Januari 16 hadi Januari 29 mwaka 2023. Mara ya mwisho Osaka kuonekana kwenye uwanja wa tennis ilikuwa mwezi Septemba mwaka 2022. Toka hapo hajacheza mchezo wowote wa kimashindano. Naomi Osaka kwa sasa anashika nafasi ya 42 kwa ubora upande wa wanawake. Bado hajathibitisha kama atashiriki Australian Open, lakini kutoshiriki kwake kwenye michuano ya Adelaide International na United Cup ambayo hutumiwa na wacheza tennis kama maandalizi kuelekea michuano ya wazi ya Australia kunatia hofu huenda asiwe sehemu ya michuano hiyo mwaka huu. Na tugeukie kwa upande wa touchline, na kwenye touchline leo mchambuzi wetu anatujuza juu ya mwenendo wa klabu ya Chelsea na nini wanapaswa kukifanya kutokana na mwenendo wao mbaya wa matokeo.
Chelsea wamefungwa bao 1-0 na Manchester City kwenye EPL usiku hapo jana, na Manchester City wameweka rekodi kuwa timu ya kwanza tokea mwaka 1958 kuifunga Chelsea mara 4 mfululizo, tena kwa ushindi wa clean sheet. Chelsea imekuwa na hali mbaya sana, nafasi ya 10 kwenye EPL, timu ya 12 wa kufunga mabao mengi, ina mabao 20 tu, tofauti na Manchester City ambao tayari ana mabao 45 ndio anaongoza kwenye ligi. Wako dhaifu ili hali michezo 8 ya mwisho ya EPL wameshinda mmoja peke yake. Hivi sasa wanakumbwa na sakata la wachezaji kupata majeraha. Mfano mchezo wa jana, Christian Pulisic na Raheem Sterling kwenye safu ya attacking wote walitoka.
nje ya mpango wa mwalimu. Sasa hivi wanahitaji kufanya usajili wa wachezaji wenye uwezo kwenye safu ya ushambuliaji wasaidie kufunga magoli, kwa sababu timu haifungi magoli, lakini hata kiungo mshambuliaji amekuwa hayupo kwenye form bora, Mason Mount. Kwa upande wa mabeki wanazidi kuwasajili wakina Benoit Abdeshadel, wanaingia wakina Wesley Fofana, wakipona watawaongezea nguvu.
Kwa leo tuliokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Ibra Kasuga. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.